Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Jumanne tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya Swahili tunakunyambulia matangazo huko, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mchana huu hapa leo utasikia mengi, utasikia watu wawili wameuawa katika shambulizi la hospitali kule China. Taarifa hiyo tunayo na tunaambiwa Marekani imeitaka Rwanda kuwaadhibu askari kwa shambulizi la Kongo. Taarifa hiyo utaisikia hapa mpenzi mtazamaji. Pia Rais Putin wa Urusi ameapishwa kuongoza kwa muhula wa 5. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Na kule katika nchi ya Malawi tunaambiwa mashtaka ya ufisadi dhidi ya makamu wa rais yametupiliwa mbali. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, ambatana na mimi moja mpaka mwisho kabisa uweze kujua ambayo nimekuandalia mchana huu hapo leo. Na moja kwa moja mchana huu wa leo tunaanzia uchambuzi katika nchi ya Israeli ambapo tunaambiwa nchi ya Israeli imepeleka vifaru kwenye mji wa Rafah na kutoa udhibiti wa mpaka kati ya Gaza pamoja na Misri, ikiwa ni hatua ya mwisho kabla ya kuanza rasmi mashambulizi yake ardhini yanayopingwa na washirika wake wa magharibi ikiwepo Marekani. Mapema asubuhi ya leo Jumanne Mei 7, jeshi la Israeli limepeleka vifaru kadhaa kwenye mji wa kusini mwa Gaza Rafah, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuonywa Wapalestina wanaoishi huko kuhama kabla ya operesheni ya ardhi kuanza. Picha za video zilizosambaa na jeshi hilo zimeonyesha vifaru vikipeperusha bendera ya Israeli na kuvitwaa udhibiti wa mpaka wa kati ya Misri pamoja na Gaza. Jeshi la Israeli limedai kwenye taarifa yake kuwa hiyo ilikuwa ni operation inayojikita kwenye eneo maksusi na kwa malengo ya makusudi kabisa. Muda mfupi baada ya Israeli kutoa udhibiti wa mpaka huo wa Rafah, Misri ilionya Israeli kwamba operation hiyo ilikuwa inatishia juhudi za kusitishwa mapigano, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Misri. Umoja wa Mataifa umesema Israeli inaendelea kuvifunga vivuko viwili muhimu katika ukanda wa Gaza, Rafah pamoja na Karimu, hatua ambayo imekiuka ukanda huo uwezekano wa kupata msaada wowote kutoka nje. Usiku wa kuamkia leo Jumanne ulishuhudia mashambulizi makali ya mizinga ya Israeli dhidi ya mji wa Rafah, kwa mujibu wa waandishi wa habari wa AFP aliyepo kwenye eneo hilo. Hospitali ya Kuwaiti kwenye mji huo ilisema watu 23 waliuawa, huku hospitali nyingine za Najal zikisema watu wanne walipokelewa kwenye hospitali hiyo wakiwa wameshauawa. Taarifa iliyotolewa na kikosi cha Ezei Al-Qassam imesema wapiganaji wake waliwashambulia wanajeshi wa Israeli kwa makombora mapema siku ya Jumanne kwenye mpaka wa Kerem Shalom ambao ulikuwa umefungwa kutokana na mashambulizi ya maroketi ya mwisho wa wiki. Kwa mujibu wa tawi lililo la kijeshi la Hamasi, masema mashambulizi yake siku ya Jumapili Mei 5 yaliwaua wanajeshi wanne wa Israeli na kwamba yale ya Jumanne yaliwalenga wanajeshi waliokuwa wamekusanyika kwenye mpaka huo wa Karimu. Hamasi ilisema kwamba usiku wa Jumatatu Mei 6 kwamba ilishaziarifu Misri pamoja na Qatar juu ya kuridhia kwake pendekezo la kusitisha mapigano, taarifa iliyopokelewa kwa furaha na nderemo kwenye mitaa ya Rafah. Lakini ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ilisema pendekezo hilo lilikuwa mbali sana na matakwa muhimu ya Israel, ingawa serikali ingeliwatumia wajumbe wake kwenye vikao vya upatanishi kwa ajili ya kusaka uwezekano wa kufikia makubaliano. Hata hivyo, taarifa ya ofisi hiyo imeongeza kuwa kwa sasa Israeli ilikuwa inaendelea na operesheni yake mjini Rafah ili kuweka shinikizo la kijeshi dhidi ya Hamas kwa lengo la kuharakisha kuachiwa kwa mateka wetu na kutimiza malengo mengine ya vita hivyo. Mshirika mkuu wa Israeli, Marekani, imesema ilikuwa inalipitia jibu hilo la Hamas kwa pendekezo hilo la Misri pamoja na Qatar ambalo mmoja wa wajumbe wa kundi hilo Hali Haya aliambia kituo cha television cha Al Jazeera kuwa linajumuisha awamu tatu za utekelezaji: kujiondoa moja kwa moja kwa jeshi la Israeli kutoka katika ukanda wa Gaza, kurejea kwa wakimbizi wa ndani wa Palestina kwenye maeneo yao na mabadilishano ya mateka kwa lengo la kuwa na usitishaji wa kudumu wa mapigano kati ya pande hizo mbili.
Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limesema mashambulizi mawili ya anga yaliyofanywa na jeshi la Somalia yaliua raia 23 ikiwamo 14 mnamo mwezi Machi mwaka huu. Wanasema kwamba mashambulizi hayo yalifanywa kwa kutumia droni zilizoundwa nchini Uturuki. Katika taarifa yake iliyoitoa siku ya leo Jumanne, shirika hilo limedai mashambulizi hayo ya Machi 18 yalilenga shamba moja karibu na kijiji cha Bagdadi kilicho mkoa wa kusini mwa Somalia wa Solapele. Shirika hilo limetoa mwito kwa uchunguzi huru wa mkasa huo, ikiwamo iwepo wa kile kilichotokea kinaweza kuorodheshwa kama ni uhalifu wa kivita. Wachunguzi wa Amnesty waliohoji watu 14 ikiwamo manusura wa mashuhuda ambao wamesema kwamba mashambulizi hayo ya droni yalifuatiwa na mapigano ya ardhini kati ya Al-Shababu pamoja na vikosi vya serikali. Ikitumia ushahidi kutoka kwa wakazi wa manusura pamoja na tathmini ya picha za satelaiti na picha za mabaki ya mabomu, Amnesty International imefanikiwa kubaini kwamba shambulio hilo lilifanywa na vikosi vya Somalia. Shirika hilo limedai mabomu yaliyotumika pamoja na droni chapa TB2 vyote vimeundwa Uturuki na vikosi vya Somalia hutumia aina hiyo ya silaha. Wanasema Mohamed Ali Debei ambaye mashambulizi hayo yaliwaua mdogo wake wa kiume na mpwa wake aliyekuwa na umri wa miaka 9 tu, anasema kwamba ameliambia shirika la Amnesty kwamba alifika shambani muda mfupi tu baada ya kusikia mashambulio ya kwanza. Amesema muda mfupi baadaye shambulio la pili lilipiga eneo hilo na kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Eneo la tukio lilijaa taharuki, watu walikuwa wakipiga mayowe, damu ilikuwa imetapakaa na miili imesambaa ardhini, amesema Mohamed. Shuhuda mwingine aliyepoteza ndugu 6 wa familia moja yao amesema alifadhaishwa na mkasa huo. Huu ni unyama, haya ni mauaji ya kukusudia. Shirika la Amnesty International limebaini kwamba familia zote 5 zilizoathiriwa na mashambulizi hayo zinatoka ukoo wa Ausio na Sauti ya Gongatre. Mkuu wa shirika la Amnesty International kanda ya mashariki ya kusini mwa Afrika, Tegete, amesema mauaji hayo, anakwambia aina hiyo hayapaswi kupuuzwa, na kuongeza kuwa kwamba nchini Somalia raia wamebeba mzigo wa mateso yatokanayo na vita karibu kila wakati. Mnamo mwezi Machi, serikali ya Somalia ilisema kwamba imefanya operesheni iliyowalenga wanamgambo wa Al-Shababu kwenye eneo ambalo inadaiwa watu waliuawa, lakini haikutaja lolote kuhusu vifo vya raia. Zaidi ya wanamgambo 30 wameuawa kwenye operesheni ya pamoja iliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa na washirika wetu wa kimataifa, ilisema taarifa ya Wizara ya Habari ya Somalia mnamo Machi 19. Taarifa hiyo ilitaja kuwa wanamgambo 24 waliuawa kwenye operesheni ya Bodasi na wengine 15 wameuawa kwenye shambulio la anga huko Baghdadi. Shirika la Amnesty International limesema limejaribu kupata maelezo zaidi kuhusu mkasa huo kutoka katika serikali ya Somalia na Uturuki, lakini halijapokea jibu lolote. Serikali hizo mbili zilitia saini mkataba wa ulinzi wa bahari mwezi Februari mwaka huu. Uturuki ni pamoja ya mataifa kadhaa yanayotoa mafunzo kwa wanajeshi wa Somalia ili kuwawezesha kuchukua jukumu la ulinzi kutoka ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika ambao vikosi vyake vinatarajiwa kuondoka mwishoni mwa mwaka huu. Ingawa wanamgambo wa itikadi kali za dini ya Kiislamu Al-Shababu walitimuliwa kutoka katika mji mkuu wa Mogadishu mwaka wa 2011 na vikosi vya Umoja wa Afrika, kundi hilo bado lina udhibiti mkubwa wa maeneo ya vijiji nchini Somalia na limekuwa likifanya mashambulizi kadhaa ya kuvizia dhidi ya maafisa wa serikali pamoja na vikosi vya usalama wa raia. Nchini China tunaambiwa watu wawili wameuawa katika shambulizi la hospitali mjini China. Maafisa nchini China wamesema watu wawili wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa baada ya mashambulizi kwa kisu katika hospitali moja kwenye kaunti ya Deslas kaskazini mashariki mwa mkoa wa Yunnan. Wanasema mamlaka nchini China zinasema watu wawili wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa na kisu katika hospitali moja katika wilaya ya Yunnan.
Mshtukiwa ni mwanamume kutoka katika eneo hilo ambaye aliwavamia wagonjwa pamoja na madaktari katika hospitali hiyo bila hata hivyo kutoa sababu zilizopelekea kuchukua hatua hiyo. Matukio ya ukatili ni nadra mno nchini China ambako raia hawaruhusiwi kumiliki silaha, lakini katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa kukiripotiwa mfululizo wa mashambulizi ya visu katika maeneo mbalimbali. Haya yanaripotiwa wakati rais wa nchi hiyo Xi Jinping yupo katika ziara yake ya kikazi barani Ulaya. Jana alikutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na baadaye atazitembelea nchi za Uruguay pamoja na Siberia. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Urusi ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo Putin ameapishwa leo hii kuongoza kwa awamu ya tano. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapishwa na kuanza rasmi muhula mwingine wa miaka 5 madarakani baada ya kupata ushindi wa kishindo kwa asilimia 87 ya kura. Putin mwenye umri wa miaka 71 na ambaye ametawala siasa za Urusi kwa miaka 24 amekula kiapo katika hafla iliyofanyika ikulu ya Kremlin mjini Moscow na kuhudhuriwa na wanasiasa waandamizi wa Urusi pamoja na wageni waalikwa ambao ni viongozi wenye vyeo vya juu kabisa. Katika hotuba yake baada ya kuapishwa, Putin amesema mifumo ya nchi yake ni lazima iwe tayari kukabiliana na kitisho cha aina yoyote, lakini akasisitiza kuwa Urusi haitositisha mazungumzo ya mataifa ya Magharibi, lakini akazitaka nchi hizo kuwa na maamuzi. Ili kusalia madarakani, Putin alifanyia marekebisho katiba ya Urusi miaka michache iliyopita. Mabadiliko hayo yatamwepusha Putin baada ya muhula wake wa sasa kumalizika mwaka 2030 kuruhusiwa kugombea tena na kusalia madarakani hadi mwaka wa 2036 atakapokuwa na umri wa miaka 83. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Matangazo haya hapa tunanyambua huko na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na moja kwa moja tuende katika bara la Afrika ambapo tunaambiwa Marekani imeitaka Rwanda kuwaadhibu askari kwa shambulizi la Kongo. Marekani imeitaka Rwanda kutoa adhabu kwa vikosi vilivyohusika na mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku ya Ijumaa, Wizara ya Mambo ya Nje ilivishutumu wazi wazi vikosi vya Rwanda kwa kuungana na waasi wa M23 na kuendesha mashambulizi kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani katika viunga vya mji wa mashariki mwa Goma na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 9. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alijibu na kusema shutuma za Marekani ni za kijinga na kuongeza kwenye mtandao wa X kwamba Rwanda ina jeshi la kitaalamu ambalo haliwahi na halijawahi na litafanya hivyo ili kushambulia kambi ya watu waliokimbia makazi yao. Kwa muda mrefu Marekani imekuwa ikisema kuwa kuna ushahidi kwamba Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23, lakini Rwanda imekuwa ikikanusha vikali tuhuma hizo. Na sasa twende nchini Malawi ambapo tunaambiwa mahakama ya Malawi imefuta mashtaka ya rushwa dhidi ya makamu wa rais Chilima baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kuwasilisha notisi ya kusitisha kesi hiyo. Hakuna sababu zilizotolewa za uamuzi huo. Dr. Chilima alikamatwa Novemba 2022 kwa madai kwamba alikubali pesa ili kutoa kandarasi za serikali. Alikanusha mashtaka hayo. Hatua ya hivi karibuni imezua maswali kuhusu jinsi serikali inavyoshughulikia mashtaka kuhusu madai ya ufisadi. Kukamatwa kwa makamu huyo wa rais kulifuatia shutuma zilizopokea ili kushawishi utoaji wa kandarasi kwa shirika la Extra Limited, kampuni mbili zinazohusishwa na mfanyabiashara wa Uingereza Satal. Makamu wa rais amefika mara kadhaa mahakamani tangu kukamata kwake, ingawa kesi ya msingi haikuanza. Siku ya jana Jumatatu, hakimu mfawizi Ledson Kapindu aliamuru kuachiliwa huru kwake mara moja, akitaja jalada kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP lililotoa Ijumaa iliyopita la kusitishwa kwa mashtaka dhidi ya mshtakiwa kuhusiana na makosa matatu ya rushwa. DPP sasa ana siku 10 kueleza rasmi bunge sababu za uamuzi wa kufuta mashtaka dhidi ya makamu wa rais kama inavyotakiwa kwa katiba, jaji huyo alisema.